Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia afya njema na kukutana hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho, mechi nzuri na ngumu yenye ushindani, yamekamilika. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu watu tulale salama, tuamke salama, na kubwa kuombea hawa vijana walale salama, amke salama, ili wakatimize wajibu wao.
Sawa, maswali kwa mwalimu.
Tulikuwa tunatambua, tunaelewa na tunafahamu kwamba tarehe 27 tutacheza na Azam. Kwa hiyo wala halina shaka. Tunacheza na Azam, timu nzuri yenye technical bench nzuri, yenye wachezaji wazuri, wenye uzoefu wa kucheza ligi hii. Tunafahamu hivyo, tunaelewa hivyo na tunatambua. Kwa hiyo umuhimu wa kucheza na timu kama hiyo na maandalizi yake ya kucheza na mechi kama hiyo tumeandaa vizuri, yamekamilika na tuko tayari kucheza na Azam kesho. Ni kweli alama 22 tulizokuwa nazo sisi, nafikiri kuna timu zingine kama mbili au tatu wenzetu pia wana alama kama hizo. Ukiacha sisi wenye alama 22, utakuta walio juu yetu pia kama wametuzidi sana ni alama 2, ukiacha wale ambao wako juu zaidi. Hii ndio inaonyesha kwamba, nafikiri jana niliongea na chombo kimoja cha habari nilisema kwamba ligi yetu ya NBC Premier League ni ligi ngumu yenye ushindani. Lakini ndani ya ligi hii kwa mtazamo wangu naamini kabisa kutazaliwa ligi nyingine ndani ya ligi. Kwa nini? Ukiangalia timu ambazo zimesogeleana na timu ambazo ziko juu utaona kabisa kuna gap kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa itafika mahali wale ambao watagombea ubingwa muda si mrefu watajulikana ni nani na nani, halafu kuna ligi nyingine itazaliwa hapo ndani ya ligi hiyo. Ndio ligi kwenye hilo kundi letu, watu wa alama 22, 22, 23, wale waliopita na alama moja moja, alama mbili mbili. Naamini kabisa ligi itakuwa kama ilivyo, ni ngumu, itaendelea kuwa ngumu. Kwa hiyo kwa swali lako la alama 22 tulizokuwa nazo, kikubwa ni kutafuta alama katika michezo yetu tuliyokuwa nayo, tukianza na mchezo wa kesho. Maandalizi ya kucheza na mchezo wa kesho na timu nzuri Azam, kati ya timu ambayo ni majiant kwenye ligi yetu, tunalielewa hilo na tunafahamu. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama Azam ili kupata matokeo tutazichukua, na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kheri itapatikana.
Inshallah. Swali la tatu kwa mwalimu.
Licha ya kuwa na kiu ya kupata alama tatu, kiu pia wa Tanzania ni kutaka kuliona pira litembee la Juma Mgunda litarejea dhidi ya Azam FC.
Ndio kikubwa niseme inshallah kheri itapatikana. Ili upate matokeo mazuri lazima ufanye vizuri, na mwisho yote upate matokeo yaliyokuwa mazuri. Ninaamini kabisa kwa swali lako nikualike kesho, Mungu akipenda, roho zikiwa hai, inshallah njoo kwenye uwanja uwaone Namungo, inshallah kheri itapatikana. Kwanza awali yote lazima niwaambie wapenzi wangu au mchezaji wangu wa 12. Siku zote mimi ni muumini, mchezaji wangu wa 12 ni wale supporters wetu. Supporters wetu wana Mungu, naamini kabisa wako bega kwa bega na sisi. Wale watakaojaliwa kuja kesho kwenye mchezo wetu, basi niwaambie tu kwamba vijana wao wako vizuri, wako tayari kuipigania Namungo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kikubwa na wale wapenda soka wote, basi njooni, maana kuna wapenzi wa timu zetu, kuna wapenzi, kuna wanachama, kuna mashabiki wa timu za Azam na Namungo, lakini kuna wapenda soka ambao wanapenda soka tu. Kwa hiyo nao pia niwalike waje kwenye soka. Naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho mechi itakuwa ni nzuri yenye ushindani, na mwisho wa yote Mungu aliyemwandikia kupata atapata.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka saa hizi tuko wazima kabisa, tumefanya mazoezi ya mwisho asubuhi kwamba tuko vizuri kabisa. Tunajua tunaenda kucheza na Azam, na Azam timu moja nzuri, lakini na sisi pia ni wazuri. Kwa hiyo nachotegemea kwamba kesho mechi itakuwa nzuri na itakuwa mechi moja ya ushindani sana. Kwa hiyo naomba washabiki wajitokeze kwa wingi sana, waje kuangalia burudani na mechi ya ushindani. Yes.
Sawa. Maswali kwa nahodha.
Kwanza naomba niseme kitu kimoja. Mimi kweli nilikuwepo hapo kipindi cha nyuma, lakini kwamba kwa sasa hivi haiendani na mechi ya kesho. Sisi tunajiandaa kila mechi. Mechi tulipata pointi moja iliyopita imekwisha, lakini tumejiandaa kwenda kucheza na Azam. Kwa hiyo tumepata maelekezo kutoka kwa technical bench yetu. Naamini kwamba kila mmoja yuko tayari kucheza hiyo mechi. Kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama. Naamini heri itapatikana. Hivyo.
Erasto, ukiwa kama mchezaji kiongozi ndani ya Namungo, mchezaji ambaye una experience kubwa ama uzoefu mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Tazama kikosi cha Namungo sehemu iliyopo, huwa unaongea nini na vijana kuelekea michezo inayofuata na kuhakikisha kwamba Namungo inaendelea kusalia ligi kuu ya NBC kwa msimu unaofuata?
Kwenye maisha yote inatakiwa hamna kukata tamaa. Sisi tuko vitani na tunajua na tunaona msimamo wetu tulipo. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana, tunahakikisha mpaka tone la mwisho, na tunaamini kwamba timu yetu tutaiweka katika nafasi nzuri na iweze kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunalijua hilo. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana ndani ya uwanja, na naamini ndani ya uwanja kujiandaa tulivyojiandaa kwa ajili ya mechi ya Azam kesho. Kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu sisi atuamshe salama. Mpaka sasa hivi hatuna majeruhi. Kwa hiyo atuamshe tu salama kesho, tutaenda kupambana na heri itapatikana. Naomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie kwa hilo.